Tuko katika zoezi la kuboresha huduma za ugani. Huduma za ugani zina changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ni jinsi gani ya kuwafikia wakulima. Sasa tumeona hilo ndo tuanze kulitazama ili tuwawezeshe maafisa kilimo hao wa kata waweze kuwatembelea wakulima wote katika maeneo yao. Sasa tumeanza na usafiri wa pikipiki. Vyombo hivi vya usafiri maana yake ni kwamba vitawasaidia maafisa ugani wa kwenye kata kuwafikia wakulima mpaka yule aliyokuwa kwenye kitongoji. Lakini katika eneo letu la Chalinze tuna mazao mawili kati ya mazao matano ya mkakati: pamba, lakini kuna zao la korosho. Sasa pia maana yake zitatusaidia kwenda kuongeza uzalishaji kwenye yale mazao ya kimkakati ambayo ni ya serikali. Kwa hiyo tumeanza katika mwaka huu wa 2018/19 tumenunua pikipiki 15, tuna kata 15 na pikipiki ziko 15, kwa hiyo tutazigawa kwenye kata. Lakini katika mwaka wa fedha unaoanza Julai tumepanga kununua pikipiki zingine 10 ambazo hizo zitaweza kupewa kwenye yale maeneo ya vijiji ambayo yana changamoto. Sambamba na hilo, kuna maeneo katika vijiji vyetu, tuna vijiji 29 ambavyo havina maafisa ugani. Kwa hiyo pamoja na kwamba hizi zitatumika katika maeneo yani pale mtu alipo, lakini tunaamini kwamba kwa kutumia vyombo hivi hata vile vijiji ambavyo havina maafisa ugani sasa vitaenda kupata huduma. Na mwakani kuanzia Julai tena tukipata zingine, basi tutaamini kwamba huduma za ugani zitakuwa zimekaa vizuri na tutaweza kuongeza uzalishaji katika mazao yote ya biashara na chakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikukaribishe. Hizi 15 tumenunua kwa shilingi milioni 37 na laki 5. Kwa maana kwamba pikipiki moja imegharimu kama shilingi milioni 2 na laki 5 kila moja.
Kilimo oye! Chalinze oye! Mkurugenzi na pia ni afisa kilimo, viongozi mliokaa hapa halmashauri, tuwakabidhi zana zetu hizi, kwa sababu halmashauri yetu tuweka malengo ya kuweza kuona kwamba lazima tufanye kila jitihada za kuwahudumia wananchi wetu kwenye maeneo ya kwetu. Kazi ya kwanza tulianza na idara ya mifugo, tumewanunulia pikipiki 15 ambazo hizo pikipiki hakuna hata senti ambayo maafisa mifugo anakuwa analipia, ili wawafikie wafugaji kule walipo kwenye maeneo ya kwao. Lakini kisha tukaweza kununua pikipiki 15 kuwapatia maafisa watendaji wa kata ili wawafikie wananchi namna ya kuweza kuwaelekeza majukumu ya kwao kwenye maeneo ya kwao. Na leo tunakabidhi pikipiki 15 ambazo ni kwa ajili ya maafisa kilimo, na hasa tunakabidhi wakati mwafaka kwa sababu ndio mvua zinaanza. Sasa katika jambo kubwa hili, hizo tunanunua kwa mapato yetu ya ndani. Ushuru mbalimbali tunakusanya kwa wananchi wetu, ambao baada ya kuweza kupata hizi tukaona sasa ili wakulima waweze kupata elimu sahihi, nyinyi wataalamu wetu sasa, ili muwafikie kule walipo, tunategemea baada ya kupatikana kwa pikipiki hizi kwamba nitafanya kazi zenu vizuri. Moja ya changamoto kubwa wananchi wanalalamikia namna wataalamu wetu kushuka chini. Mara nyingi wataalamu wetu wengine wanaacha kazi zao ambazo za kitaaluma, kwa sababu mwananchi leo unapomwambia umepanda kienyeji, kwa sababu hajampata mtaalamu. Lakini kwa sababu mmeweza kupata usafiri wa kuweza kuwafikisha, ni imani yangu mtafanya kazi zenu vizuri sana. Lakini katika jambo hili ambalo leo mkurugenzi kwamba tunatoa pikipiki 15 kwa maana ya kata zetu 15, lakini hizo 10 zitakazokuja, kipaumbele cha kwanza tuwape vijiji ambavyo viko pembezoni sana, ambavyo haviwezi kufikika. Mfano, unapozungumzia kata ya Kibindu kuwa na pikipiki moja, afisa ugani yeye akizunguke maeneo yote inakuwa ni mrefu sana.